Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba watu maarufu especially kutokea hapa Tanzania wakawa na hofu kubwa sana ya kuingia kwenye ndoa. Na hii ni kutokana na baadhi ya mifano ambayo tayari imetokea. Kwa mfano ndoa ambazo zimevunjika, ndoa ya Stamina na zinginezo huko nyuma. Sasa hiki kitu pengine kinaishi kwenye kichwa cha Idris ambaye leo alitoa nafasi ya followers wake kumuuliza maswali kupitia page yake ya Instagram. Na maswali mengi sana, asilimia kubwa yalikuwa yanauliza Idris unaoa lini? Kwa mfano kuna huyu amemuuliza akasema, bro fanya uoe bana, tupige mchele. Idris akamjibu hapa, fuata 3000 ukale mchele mtaani kwenu, njaa zako zisituingize wengine kwenye mateso ya milele. Kwa hivyo Idris hapa anaizungumzia ndoa kama matatizo ama mateso ya milele. Huyu mwingine akaja akamuuliza, utaoa lini mzee baba? Idris akamjibu, guys, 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 msemaji wangu kwenye hili ni Stamina. Sasa mnafahamu wengi kile ambacho Stamina amekiimba kwenye wimbo wake wa Asiwaze. Ameelezea hali halisi ya ndoa yake kwamba imevunjika, the way ambavyo amekuwa akisalitiwa na vitu vingine kama hivyo. So na Idris hapa anaendelea kusisitiza kile kile kwamba majibu ya nitaoa lini anayo Stamina, akimaanisha kwamba pengine tusitegemee kumuona akifunga ndoa hivi karibuni. Mwingine akaja akamuuliza, utaoa lini kaka, umri unasonga huo. Idris akamjibu, mzee natimiza miaka 27 ikifika Januari 28 mwaka huu. Ruge hakuoa na amezikwa kama legend. Acha tuoe tukiwa tayari, vitu vingine isiwe mkumbo, mwisho wa siku mkeo anakupiga. Alafu akaongezea na emoji ya kucheka hapa. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya maswali ambayo Idris ameyajibu wakati alivyoulizwa yanayohusu ndoa. Na ukiyasikiliza ama kuona hicho, unaweza ukaelewa kwamba hakuna mpango wowote wa Idris kuoa hivi karibuni. Swali la msingi, je, unafikiri ni kipi ambacho kinasababisha ndoa za mastaa zisidumu? Share hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini ukiacha maswali ya ndoa, maswali mengine ambayo Idris ameulizwa hapa ni kwa mfano hili moja. Huyu alimuuliza, bado unampenda Wema? Unafahamu Wema ni ex wa Idris. Idris akamjibu, hakuna anayeweza kuacha kumpenda mtu kabisa. Unampenda mtu mwingine na unaendelea, unajifunza kumpenda huyu mpya zaidi na kumheshimu tu ex wako. Life is very beautiful ukiacha kubeba vinyongo. Umeona eh? Swali lingine likawa, kwenye peji yako unafanya tangazo sio chini ya pesa ngapi? Akitaka kujua bei ya Idris kuweza kuposti tangazo kwenye peji yake ya Instagram. Idris akamjibu hapa, huwa silipwi kwa tangazo moja, ila posti yangu moja ina value ya 2 million kwa sasa, ila pia inategemea in case kuna vitu extra ambavyo havipo kwenye normal agreements, basi inakuwa kubwa zaidi. Akimaanisha kwamba post yake moja, yani akikupostia tangazo lako gharama yake ni shilingi milioni 2, lakini kama kuna vitu vingine vya ziada basi inabidi uongeze pesa kidogo. So unaweza ukaona kwamba anaingiza hela nyingi sana kupitia page yake ya Instagram. Kwa mfano akipata matangazo 4 kwa mwezi ni milioni 8. Hivyo unaweza ukaona kwamba hiyo sio hela ndogo. Kama ni Instagram tu inampa hela hiyo, basi achilia michongo mingine ambayo alionayo. Kwa hivyo unaweza ukapata picha kwamba anaingiza pesa nyingi sana. Mwingine akaja akamuuliza kwamba ushawahi kumlilia first love wako, akimaanisha kwamba mpenzi wake wa kwanza. Idris akamjibu, wachana na first, unaweza hata mlilia your third first love. Mwanaume anayekwambia hajawahi lia ni mnafiki na auawe. Mapenzi yaliliza mitume walio karibu na Mungu, sembuse sisi hapa ni kulia tu. Sawa, hayo ni maneno ya Idris, lakini by the way, mbona wanaume wengine hatujawahi kulia bwana eh? Sio kila mwanaume analialia au vipi bana? Anyways, swali lingine lilikuwa ni neno moja kwa challenger wako Eric Omondi. Huyu shabiki anataka Idris atie neno kwa mpinzani wake Eric Omondi, mchekeshaji kutoka nchini Kenya. Idris akamjibu, Eric ana miaka mingi sana kwenye this industry, itakuwa very disrespectful kushindana naye. Tufike wakati tujue how to respect wakubwa zetu, hata kama utafutaji ni bakuli moja. Beside that, I will make sure I exceed his accomplishment. Alafu kwenye mabano sina adabu, akaweka emoji ya kucheka. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali ambayo Idris leo ameulizwa wakati alivyokuwa akichat na followers wake kwenye peji yake ya Instagram, ambapo alitoa lisali moja la mashabiki zake kumuuliza maswali na yeye akawa anayajibu moja kwa moja. Una mtazamo gani kwenye haya yote? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.